Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo, na leo tunazungumzia swala zima la afya ya uzazi. Na je, tunakuuliza mtu ambaye amepata nafasi ya kubeba ujauzito kwa niaba ya mwenzake, je, huyo mtu anakuwa na nafasi gani kisheria na kisaikolojia, yuko vipi? Na pia katika swala hilo hilo la afya ya uzazi tunakuuliza, je, vijana wakifahamu elimu ya afya ya uzazi tangu mapema tunaweza kupunguza mimba za mapema? Ndilo swali la siku, na tasoma ujumbe wako baada ya muda usio mrefu, lakini kukumbusha tu kwamba Sherry Dixon ni bibi aliye na umri wa miaka 51 kutoka eneo la Dakota Magharibi la Marekani. Bibi huyu amejifungua mjukuu kwani kabeba mimba ya mwanawe aliye na matatizo ya uzazi. Mandy Stevens, binti ya Sherry, alitafuta kila njia ya kupata mtoto na ikashindikana hadi pale mamake alipojitolea kumbebea ujauzito.
Big girl.
Mandy alimpoteza mwanawe wa kiume wa kwanza alizaliwa kabla ya muda haujatimia.
Yes, you are.
Myla alizaliwa mwishoni mwa mwezi wa Julai mwaka huu.
Your little tootsies. It's amazing. You like it so much. Yeah, you like that. Can you see this? Kick. Kick it out. Some family members came forward and said, yeah, hey, I might be a surrogate. And at first we kind of thought that, well, that's kind of crazy, cool. We started reading about other families that were doing it.
Pregnancy was easy and I liked being pregnant. I never minded being pregnant, and if it was something I could do for her, why not?
She was a rock star, and it is not an easy process at all.
And I had to put my glasses on, and then I had to run down to my husband. I'm like, put your glasses on, and we're both looking at it, and it's like, yeah, I'm pregnant. And then it was like, oh, I'm pregnant.
Naam, hayo yalitokea Marekani, lakini kwa humu nchini wako watu ambao pia wanataka kuweza kutumia teknolojia kama hiyo ili waweze na wao kupata watoto, kwa sababu wameshindwa kupata watoto kwa sababu moja au nyingine. Kama unavyokumbuka, mswada huu wa afya ya uzazi umeshafikishwa bungeni na majadiliano yanaendelea ili kuweza kuona njia nzuri zaidi, njia mujarab ya kuweza kuwasaidia wazazi ambao wameamua wanataka ama wanahitaji mwanamke mwingine aweze kubeba ujauzito kwa niaba yao, kwa sababu yule mwanamke husika ana matatizo au hawezi kubeba mimba hadi miezi 9 ndipo akaweza kupata mtoto. Na ili kuweza kutupa ufafanuzi wa kitaalamu kuhusiana na swala zima, amejiunga nasi Susan Gitau ambaye yeye ni mshauri nasaha na mwanasaikolojia. Karibu Susan.
Asante Thelma.
Naam, umeona jinsi mambo yalivyo pale, yule mama na binti yake. Sasa hujui yule mtoto atamuita vipi mmoja wao, maana sasa mama ameamua atabeba ujauzito kwa niaba ya binti yake.
Mhm. Mm. Mm.
Unahisi vipi ukiona kitu kama hicho ukiwa mtaalamu wa afya?
Kwa wale kusema ukweli, kuna huyu mama mtoto amekubali kubebea mwanawe mimba ndio apate mtoto.
Mimba.
Hao naweza kuambia wako sawa, wako sawa kwa sababu inakaa hata kuangalia walijadiliana wakakubaliana na yule mtoto yeye ako na nafasi ya kujihisi ni mmoja wa ile familia, maanake amezaliwa na nyanyake.
Nyanyake.
Aha. Lakini sasa tatizo liko. Nataka kuangalia venye wazungu wako na sisi venye tuko. Hali ilivyo magharibi, sisi hatuko vile. Kuna mambo mengi sisi Waafrika huangalia. Wale huwa wanasema hapa tuko na tatizo. Aha, tatizo hili tutatatuaje? Wao huwa wanaongea kiwazi kiwazi kabisa. Unaweza kuangalia kama ile familia ni sina historia, lakini unaweza kuangalia uone waliketi pale. Huyu nyanya akaona mwanawe ni kweli hawezi kwa sababu ya hali ya kiafya ya mwili hawezi pata mtoto. Wakakubaliana. Yule mtoto akiambiwa ukweli, na wao mara nyingi huambia watoto wao ukweli, ndio nakwambia wao wako tofauti na sisi. Manake si ati hata hapa Kenya haijafanyika, imefanyika.
Naam.
Watu wamebeba watoto na wengine.
Naam.
Lakini ile hali ilivyo hapa kwetu Afrika, sisi hunyamazia hii mambo, tunaiweka siri.
Naam.
Ile sasa inakuwa mbaya kabisa kwa huyu mtoto atakapokuwa mkubwa, ajue ule ukweli.
Ukweli.
Hata
Sasa unadhani watu wakizungumza kinaga ubaga inakuwa ni bora zaidi?
Kabisa.
Bora kabisa, kwa sababu mtaangalia hata kabla yule nyanya, tuseme kwa mfano, kabla hajabeba yule mtoto, mumejadiliana na mnajadiliana ile hali atawekwa kiafya, kutoka pale mtoto akizaliwa, majina ni ya nani, kutoka pale kuna fidia yoyote huko Ulaya wao hufanya hivyo.
Sheria inatimiza.
Kutoka hapo huyu mtoto atakapofika tuseme umri fulani, hasa ule umri sasa wa kujitambua mimi ni nani, tutamwambia ukweli na nani atamwambia. Nataka kusema haya kwa sababu Thelma, hata wale huwa wanawachukua watoto tuseme adoption.
Watoto wa kupanga.
Aha, na yule mtoto anafichwa kabisa. Akiwa mkubwa, ukweli wa mambo utajitokeza, utamwambiaje? Na nimeona familia nyingi zikiwa kwa tatizo, wanajipata katika hali ya kutosikilizana, wanatofautiana. Maanake kuna huyu anasema ni vizuri tumwambie ukweli, mwingine anasema ni vizuri tusimwambie nini ukweli. Si vizuri mtoto baadaye awe na shida, kwa sababu watu ambao walikuwa katika hali consent age hawakukubaliana venye huyu mtoto atakavyokuwa.
Sasa unadhani huyu mtoto anaweza kupata matatizo ya aina gani kisaikolojia?
Sasa ni kushinda, tuseme kama nimezaliwa na nyanyangu kuna mwenye ni, unajua sasa walikubaliana wewe, nikishazaa mtoto ni wako. Okay? Sasa mwenye anaitwa sasa ndio legal parent, but biological parent yani ni nyanya, si ndio? Sasa mtoto akiwa mkubwa anashinda, sasa nani nitaita mama? Na ndo nasema tuseme pahali kuna makubaliano, mtoto anaambiwa, anaelewa ukweli, manake kuna wao hata wale ambao watu huwachukua, ukimwelezea katika ile umri ambao unaofaa, anajua kweli huyu si mama mzazi, huyu ni mama mlezi. Tuko pamoja na ile hali tuseme huyu mama amekuchukua nayo, amekuchukua kama mwanaye.
Naam.
Kwa kuna wengine nakwambia ukweli wa mambo, tuseme kama huyu dada, aha, awe anahisi yeye mwenyewe kwa kimawazo, tuseme hakutayarishwa vizuri, huyu mtoto si wangu, huyu mtoto ni wa mama.
Naam. Naam.
Unaona? Sasa yale mawazo yake huwa yanaenda hivyo, yanashika huyu mtoto, naye mtoto anakuwa katika hali ya tatizo. Sasa mimi husema ni vizuri watu wajue ni wao wenyewe, huyu mtoto anaweza kuwa na tatizo la identity, mimi ni nani?
Naam. Atakuwa hajitambui.
Aha.
Naam. Na je, kuna hili swala la kwamba Kiafrika haya yamekuwa yakitokea katika mila za Kiafrika?
Ukweli wa mambo, si ndio?
Naam.
Lakini ile tu iko teknolojia ndio imebadilisha mambo.
Naam.
Haya mambo tunayajua zamani, kwa sababu haya mambo ya kiafya, especially mambo ya watu kutopata watoto imekuweko na zamani venye walikuwa wanafanya, kwa sababu especially Afrika, kama mimi siwezi pata watoto, naambia mume wangu tupate, niletee mke mwenza hapa, na yeye pia anaweza pata watoto, lakini sasa wale watoto wanaitwa ni wetu, ukweli wa mambo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Naam.
Na wale walikuwa wanakubaliana, mara nyingi ulikuwa ni mama alikuwa anatafutia mume wake mwenye atakuja aolewe pale.
Mhm. Mwanamke.
Kwa hivyo haya mambo yako, na kwa saa hii ingine inaendelea, ninaweza kuwa wewe ni dadangu, nipate sasa wewe unaweza beba mimba, mimi siwezi.
Mhm. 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 Mhm.
Yanaendelea Thelma, si ati hayaendelei.
Mhm. Naam.
Alafu tunaona kuna ule sasa kutaka kusema mtoto ni wetu.
Mm.
Kuna ile sasa identity ownership, unasema badala niende huko nje nitapata dadangu hapa mwenye yeye hana shida, hana tatizo la kiafya kupata watoto, ananibebea mimba.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini sasa ile hali inakuwa tatizo. Unaona teknolojia pahali imeleta saa zingine tatizo ama imesaidia kutatua.
Mhm.
Maanake tuseme watu ambao wamesoma, wameelimika, nani atakubali mume wake aende alale na mke mwingine ndio apate mtoto?
Mhm.
Wengi hawakubali hilo, ndio wanaendelea teknolojia.
Mhm.
Nayo teknolojia ni hali ambayo pia inatakiwa watu ambao wako na ustadi wa kufanya yale mambo.
Mhm. Mhm.
Otherwise traditionally hiyo imekuwa ikiendelea Afrika.
Mhm.
Ndio.
Naam. Kuna hili swala zima la afya ya uzazi. Huu mswada wa afya ya uzazi ulipoletwa bungeni kujadiliwa, kulikuwa na wasiwasi kwamba utatoa uhuru mwingi sana kwa vijana waweze kufanya ngono kabla siku zao, na mimba za mapema zikawa labda inahofiwa zitaongezeka kile kiwango cha mimba za mapema zinazotokea.
Hayo ni mawazo ya watu tofauti na pia kibinafsi.
Mhm. Mhm.
Maanake ukweli wa mambo hatuwezi sema vijana wetu sasa hawana uhuru wa kufanya ngono.
Mhm.
Ni kama wamepata yale.
Mhm.
Mi naona yakiwa ya muhimu, sisi tuseme kama wazazi wanashauri kujua tutasaidiaje vijana wetu.
Mhm. Naam.
Maanake pia Hayo tu mambo tunasema ya kiafya, especially ya kutopata watoto, pia yanatokana saa zingine na kukaa sana kabla upate watoto.
Mhm. Naam. Kabla kupata mtoto, yeah.
Okay?
Mhm.
Kwa hivyo pia tunatakiwa tujiangalie sasa kama jamii ya Afrika, ni pahali pepi sisi tumeenda mrama, ndio tuangalie watoto wetu pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mayale masomo yalikuweko zamani, vijana walijua natakiwa nifanye gono nikiwa nimefika umri fulani, na pia nikiwa niko na ile age consent.
Mhm. Mhm. Umri fulani. Mhm.
Sasa leo huwezi jua mtu ako wapi, watu kujijua.
Mhm.
Na kuna pia masuala mengi ambayo yanachangia vijana kuingia katika ngono mapema.
Naam.
Hayo ndio mambo tunatakiwa tuzingatie, si kusema ati itafanya, kwa sababu kuna wengine watakaonufaika na ile sheria.
Mhm. Mhm. Sasa hii elimu ya afya ya uzazi, kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa afya, watoto ama vijana wapewe kuanzia umri gani ndio wawe wanaweza kuelewa?
Utashangaa Thelma, saa hii ukaingia katika mashule,
Mhm. Mhm.
darasa la 4 masomo yanaanza pale, lakini shida iko hivi.
Mhm. Naam.
Tuseme kama mwalimu yeye akupewa yale masomo, atapeanaje?
Mhm.
Mimi nasema walimu kwanza waanze wafunzwe kupeana haya mafunzo, na kutoka pale mtoto tu kujijua.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hata kujijua, unakumbuka tulikuwa tunafunzwa ule wimbo wa Head Shoulder Knees tu, unakumbuka? Aha, watoto wengi hawajui sehemu zao za siri ni zipi.
Naam. Mhm. Aha.
Aha. Enyewe tu tulikuwa tunafunzwa sehemu zetu za mwili, watoto pia wafunzwe.
Mhm.
Ndio nini? Mtu ajue kuna pahala huwezi niguza.
Mhm.
Aha. Huwezi niguza hapa, ukiniguza hapa nitakusema.
Mhm.
Kuna mtu nitaambia.
Mhm.
Watoto wangapi saa hii, hata jamii ambazo zinazo tuangalia saa hii ama kutusikiza, wanajua hali ya kuweka watoto wao katika hali ya kujijua.
Mhm.
Maanake Thelma, sikudanganya.
Mhm.
Ukaona kijana, especially wasichana, tuseme labda umetoka jamii ambayo imedhoofika, unapata mtoto mapema.
Mhm.
Una kazi, hauna elimu. Kweli ungetaka maisha yako yakuwe pale, yakuwe vile, lakini kama unaweza jijua, unaweza jipanga vizuri maisha yako.
Naam. Mhm.
Mimi ni elimu na wazazi wajue wana jukumu. Hata kama walimu pia ninasema muda mrefu mtoto ukaa shuleni, walimu pia wanatakiwa wafunzwe kama hawajui.
Mhm.
Maanake zamani ilikuwa ni kama ni sheria imeandikwa, imefichwa, lakini imeandikwa katika roho yako, kichwa chako.
Mhm. Maishani.
Lakini saa hii hamna, watoto wetu wako na TV, wako na Facebook, wako na kila kitu.
Mhm.
Kwa hivyo wanasoma mambo zingine, lakini hajui nikijiingiza katika hii hali maisha yangu itabadilika aje.
Mhm.
Kwangu ni masomo yapewe as early as hiyo class 4.
Naam.
Wakati mtoto anaanza, tunasema kuna age, kwa saikolojia ni psychosexual stages.
Mhm. Mhm.
Mara ya kwanza mtoto kujua yeye venye ako, especially kijinsia.
Anatambua maumbile yake. Mhm.
Aha, maumbile yake.
Mhm.
Anakuanga tu miaka 4, 5, 6 pale.
Mhm.
Unaona ni mapema.
Naam.
Lakini sasa ukiingia katika hali ya elimu, wameweka kutoka darasa la 4, mtoto anaanza kujitambua, who is a father, who is a mother, hivyo hivyo.
Mhm. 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 Naam.
Lakini sasa mwalimu kama hajui analenga nini, nakwambia atasaidia huyu mtoto.
Mhm. Naam. Tumekuuliza swali, je, unadhani elimu ya afya ya uzazi ikitolewa kwa vijana itaweza kupunguza mimba za mapema? Na baadhi yenu wameshaanza kujibu. Mary Wamboi kutoka Eldoret anasema ndiyo, itaweza kupunguza. Alex Madadi kutoka Migori anasema elimu ya afya ya uzazi inaweza tu kufaulu kuwanasihi vijana na kupunguza ndoa za mapema iwapo itatekelezwa kwa namna fafu na watu waliohitimu katika masuala ya uelekezi. La sivyo mpango utafungua mwanya kwa vijana kushiriki ngono hata zaidi. Julius Yego anasema yeye ni mpiga picha kutoka Kaiboi. Ndiyo, mtu akielimika ni vyema na hapatwi na jambo asilolijua. Joseph Stamos anasema ndiyo, vijana watajua jinsi ya kucheza cards vizuri. Unasemaje ukisikia maoni kama haya?
Unaona kuna wale wanasema elimu, lakini ifanyiwe katika hali ambayo wale wanaifanya wanajua kazi yao.
Mhm. Mhm. Naam.
Kuna wengine ni kweli.
Mhm.
Tukisema mambo ya kukua exposed tuseme, haya mambo mengi, hii elimu unafunzwa kutumia condom tuseme, Aha.
Mhm. Naam. Limezua mjadala mkubwa sana swala hilo.
Aha.
Mm.
Na ndo ninasema, na nasema hivi kama mshauri nasaha.
Mhm. Mhm.
Kama mtoto ako na information ambayo inafaa na anajua nikifanya haya, haya ndiyo ambayo nitakumbana nayo.
Mhm. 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 Mhm.
Unaweza sema wewe kama mzazi, mwalimu, mshauri, umetenda kazi yako.
Mhm.
Na mara nyingi pia tunatakiwa tujue watoto wetu ambao wako na shida fulani. Nasema hivi kwa sababu unaweza angalia kijana pale useme huyu kijana tabia yake, afanya gono na msichana mwingine ama pia ikuwe ni msichana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hujui huyu mtoto ako na hali tatanishi.
Naam.
Kisaikolojia kuna wale watu tunaita sex addicts, kama venye tuko na wale alcoholic addicts ama drug addicts.
Mhm. Kwa hivyo inaweza kuwa ugonjwa.
Ai, kweli. Kwani una watu wengine wanaoa wake wangapi? 20, 30, kweli.
Mhm. Mhm.
Na wote wanasema ni wake na pia nawatosheleza.
Mhm.
Mtu kama huyo tunaweza kuona kama ni hali ya kawaida, lakini mwenyewe ni mgonjwa. Hawezi kaa bila kufanya yale mambo.
Mhm.
Kwa nini? Unajua sasa watu hawajui. Ili ni shida moja ambayo watu wengi hawatambui. Na unaweza pata mtoto ametoka huko kama ule.
Mhm. Mhm.
Okay?
Mhm.
Unamwona yeye ni kijana lakini unashindwa ni nini? Ni nini mbaya? Tunatakiwa tuwatambua watoto na mapema tuwaelekeze kwa wanashauri.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ndio wasaidiwe. Kuna venye huwasaidia na mnashauri akikosa kumsaidia, sasa unampeleka lengo lilo lingine, unampeleka tuseme kama psychiatrist, unampeleka kwa daktari ambao wanajua venye wanaweza tengeneza hormones zake ili hali zikuwe katika hali ya normal, kawaida.
Naam. Mhm. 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 Naam. Je, mchango wa wazazi uko wapi hapa katika kuhakikisha kwamba kuna maadili, kuna nidhamu na kuna sheria, vyote kwa manufaa ya kijana?
Wazazi ni venye tu sasa wazazi wengine pia ni watoto. Na nikisema yale ni kwa sababu kuna watu wengine waliingia hali ya uzazi lakini hawakuwa tayari kukuwa wazazi.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna elimu ambayo inatakikana ya uzazi siku hizi. Zamani ni kama watu walijua kazi zao. Nilijua mimi kama mke, kama mama, kazi yangu. Ni kama watu walijua.
Mhm.
Siku hizi kuna mchanganyiko. Wazazi wanatakiwa wajue jukumu la mtoto wako venye atakavyoishi ni lako.
Mhm.
Na we ndio wa kwanza mwalimu ambaye ni muhimu kwa huyu mtoto wako. Kwa hivyo mzazi kukaa pale kufunga macho, ati hii kazi nipee wengine.
Mhm.
Kuna wengine pia wanatuletea watoto wao. Wanasema huyu mtoto amenishinda, chukua wewe mwanashauri.
Mhm.
Wakija pale, especially siku hizi, sisi tukaletewa watoto ambao wametolewa shuleni, wamekosa nidhamu, wako na shida ya pombe, ulevi and all that.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi tunasema huyu mtoto tukishatambua shida yake imetoka nyumbani, tunasema mzazi pia, na inakuwa ni lazima mzazi aingie katika ushauri.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi ningependa wazazi wajue mambo ya elimu, especially hii elimu ya sex education, mzazi ajue yeye ndiye wa kwanza.
Mhm. Mhm. Wa kwanza.
Kwa nini?
Mhm.
Mtoto ni wako, akipotea mnapotea na yeye.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wazazi pia na wale ambao wako katika hali ambayo hawawezi, siku hizi kuna masomo mengi sana.
Mhm.
Kuna watu wengi wamejitolea kuelimisha wazazi, na hata shule ambazo zinajua sasa hapa tukiangalia tuna watoto kama tuseme 20% kwa shule yetu wako na shida fulani ambayo imetokana na ulezi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Wao wanapanga masomo. Wazazi wale wanaitwa pale, wanaweza waitwa wazazi wote, ndio mzazi asiseme amelengwa, ama wanaweza waitwa pia wazazi wa wale watoto na wanapewa elimu, ama wanaenda kwa vikundi vingine ambazo zimejipanga siku hizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza enda pale upate parental guidance.
Naam.
Maanake mzazi kama hajui mimi ni mzazi wa aina gani, especially kuna wazazi sasa mara mbili, wale wazazi wakali, unamjua Hitler.
Mhm. Naam. Mhm.
Wale wazazi wanatakiwa wajue, nikiwa mkali hivi, haya ndiyo matokeo ya mtoto wangu. Kuna wazazi wengine hawajali, laissez faire ni freestyle.
Mhm.
Wale wazazi pia wanatakiwa wajue, nikilea mtoto wangu hivi, matokeo yake yatakuwa vile.
Mhm. Naam.
Kuna wale wazazi wengine ni democratic, wanajadiliana na watoto wao.
Mhm.
Na kwa wakati huu, na saa wakati huu pahali tumefika, tunatakiwa tu engage watoto wetu kwa dialogue.
Mhm. Mhm.
Tunatakiwa tu tunashauriana na watoto wetu. Ndio pia ndio watufahamu pia sisi, maanake labda mimi niko kwa ile era ya zamani na huyu mtoto wangu ako kwa hii 21st century.
Ndio upate kufahamu. Mhm. Ni siku hizi.
Aha, siku hizi.
Mhm.
Sasa tunatakiwa ni mfahamu yeye ako wapi na mimi niko wapi, ndio tupatane hapa katikati.
Naam.
Na mzazi asipofanya hivyo, atie kuya akae tu venye alikuwa, mtoto wako atapotea.
Mhm. Mhm.
Huu ni ukweli.
Mhm.
Shukran sana. Ni Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia na mshauri nasaha alitupa ufahamu na mtazamo wa kitaalam kuhusiana na afya uzazi. Mswada huu mpya wa afya uzazi unaendelea kujadiliwa bungeni. Kuna masuala tete ambayo yameibuka na yote yanajaribu kutafutiwa ufumbuzi ili kijana aweze kuwa na ufahamu wake yeye mwenyewe, kujitambua yeye ni nani na pia afya yake ya uzazi iwe inalindwa kisheria. Ni hayo tu tuliweza kukuandalia katika siku ya leo kwenye Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.